TANROADS wamewapangishia na wanawahesabia vimita vidogo, wanalipwa. Sasa TANROADS nadhani kaeni vizuri na hao wenzetu mkategue hivyo vitendawili. Ni uchafu kuweka malori kwenye road reserve. Barabara ile yule mtu anayeingia pale getini is fine atumie, lakini ni is for the public use. Leo ukienda kila mahali ni malori yamepaki tu, malori yamepaki. Sasa huu ni mji gani? Hebu tuachane kwa kutukua na vipesa vidogo vidogo, gharama yake ikawa ni kuchafua mji. Hapo mtakutana nayo sana hapo, changamoto za namna hiyo. Wamewakodishia. Alafu hata parking TANROADS vile vile nimewaandikia barua TANROADS kama mnakumbuka. Tunataka tupevu hii barabara kwenda airport yote iwe paved. Lakini tunataka pia hii barabara kwenda airport ipandwe maua na miti. Nafikiri mwaka juzi ulipata bahati ya kwenda Kigali, uliona ile palms ambazo zimetengenezwa. Tunataka ipandwe garden, na nimemwambia manager wa TARURA wa TANROADS atangaze tenda kwa ma experts wa mambo ya garden. Lakini nikasema watu wote wanao nyumba zao zinazotazama barabara washirikishwe, wao ndio washiriki kwenye kupevu mpaka kwenye eneo lao, alafu ndio eneo la road reserve. Hatuwezi kupevu sisi zote, au la TANROADS au TARURA wanaohusika na hizi barabara zote, tutafute private sector wapevu, halafu tukubaliane gari, pikipiki, bajaji itakayopita hapo na kupaki hapo tutalipana kwa namna gani. Lakini ndugu zanguni, tuonyeshe, tujitahidi barabara angalau moja iwe kielelezo cha mkoa. Kila barabara chafu. Na ukienda saa hizi barabara yetu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utakuta kuna sehemu mama ntilie wanapikia kwenye road reserve. Mkurugenzi, mpo hapa. Wale watu mkawashauri. Yaani hatuwezi kuja kupika kwenye road reserve. Hata kama tunaiogopa siasa kwa namna gani, that's not politics. Yaani huwezi, barabara kubwa imejengwa kwa bilioni 200 karibu 31. Tena hii barabara ya mwendo kasi tu bilioni 231. Hatujasemea gharama za lami yenyewe. Halafu pembeni watu wanapikia chakula. Wameweka viturubai hivi. Sasa jamani, hivi tutakuwa waoga mpaka lini? Kwa hiyo ina maana kwamba wakati wa uchaguzi sheria zote tunazifukia kwamba tuko kwenye uchaguzi. Kwa ajili ya kitu gani sasa? Kwa mwizi asikamatwe ni uchaguzi. Jambazi asikamatwe. Kodi isilipwe. Sasa sijui, si kama hayo ndio maelekezo, sina hakika. Lakini hebu tujitahidi. Huna sababu ya kutumia nguvu kuwatoa watu. Tumia nguvu ya elimu kuwatoa watu. Kwamba jamani, hii pako hivi. Umeweka tena viturubai hapa.